Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, katika ujenzi wa reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania, leo tunaenda kuona tangu kituo kikuu cha Dar es Salaam Passenger Station, lakini pia vituo vidogo kikiwemo kituo cha Pugu Passenger Station na vingine vyote. Lakini pia tutaona njia nzima reli ilivyotandikwa, nguzo za umeme zilivyowekwa pamoja na wires za umeme zilizosukwa kuwezesha treni ya umeme kutembea katika reli ya SGR. Hatutaishia hapo, badala yake pia kwa kutumia kamera maalum inayopaa juu, drone camera, tutaona njia nzima ujenzi umefikia wapi tangu Dar es Salaam mpaka Morogoro, tukiangalia ujenzi wa madaraja na makaravati, tuone unapoambiwa ujenzi umefikia zaidi ya 57%. Tutaangalia pia ujenzi wa kituo cha Morogoro Passenger Station ambako ndiko inakoishia phase 1, kituo kikuu cha Morogoro. Wakati huu tuanze na hapa Dar es Salaam. Kunako eneo la stesheni Kamata Dar es Salaam ndiko reli yetu ya SGR inakoanzia, ambako kituo kikubwa zaidi katika mradi huu kimejengwa chenye muonekano wa madini ya Tanzanite, madini yanayopatikana Tanzania pekee dunia nzima. Hii ni katika kuyatangaza madini yetu. Tumeamua kutumia mfumo huo au tumeamua kuweka kituo katika umbo la madini au muonekano wa madini ya Tanzanite. Kutoka katika kile kituo cha stesheni pale Dar es Salaam, reli yetu haitakanyaga chini, itakuwa inapita juu kwa juu, njia za juu kwa juu tu, yani kama flyover fulani hivi, juu kwa juu, eneo lote la mjini, eneo lote la ndani ya jiji, kwenye misongamano ya barabara zote itapita juu kwa juu reli yetu mpaka nje kabisa ya jiji, ndiko ambako inatarajiwa kuanza kutembea chini. Eneo hilo lote la jiji itapita juu ya madaraja maalum ambayo yametengenezwa. Ni kampuni ya kutoka nchini Uturuki, Turkey, Yapi Merkezi, ambayo imeshika mradi huu kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC na mkurugenzi Masanja Kungu Kadogosa. Big up. Mradi huu unafadhiliwa na fedha za ndani ya nchi, yani hakuna mkopo wala msaada unaohusika katika ujenzi wa mradi huu wa SGR Tanzania. Badala yake ni fedha ya ndani ndiyo inayofadhili. Hapa ni Pugu Passenger Station, kituo kitakachohandle passenger and parcel. Treni zote za mizigo zitahusika hapo Pugu na hakuna treni ya mzigo itakayofika maeneo ya station kule kwenye kituo chenye muonekano wa Tanzanite. Kule itakuwa ni abiria tu. Pugu hapo ndio treni hata za mizigo na za nini zote zitaanzia hapo kuelekea mikoani. Pale eneo la stesheni mjini hatutaki vurugu, hatutaki msongamano wa matreni ya mizigo wala makontena. Pale nataka chopa kama basi za umeme za abiria tu ndo zitaingia na kutoka pale kwenye kituo chenye muonekano wa Tanzanite ya madini. Ondoka eneo la Pugu kwa kutumia kamera maalum, drone camera inayopaa juu. Tutaendelea kuona njia nzima mpaka Morogoro Passenger Station. Tunaambiwa ujenzi umekamilika kwa zaidi ya 77%. Hapa ni kituo kikuu cha upokeaji wa urudufishaji wa umeme ATS. Hapo unaweza kuona hii ni kujithibitisha na kujiridhisha kwamba reli ya kisasa ya SGR ya Tanzania itakuwa pia ni ya umeme. Kuwa SGR sio lazima ya umeme, lakini sasa sisi ya kwetu itakuwa ni ya umeme. Wakati majirani zetu, ndugu zetu, marafiki zetu Kenya pia wanatumia reli ya SGR, lakini haina umeme, haijaungwa na mifumo ya umeme, haina nguzo za umeme wala waya za umeme pembeni. Ya kwetu utaikuta ikiwa ina nguzo za umeme na waya za umeme pembeni, pia ikiwa na vituo vya urudufishaji wa horsepower za treni za umeme, yani ATS Works. Hii ni kuthibitisha kwamba tutakuwa na treni ya SGR, treni ya umeme itakayotembea kwenye reli yetu ya SGR. SGR ni reli ya kisasa yenye upana modern, upana unaotakiwa. Wakati MGR ni meter gauge railway, reli za zamani ambazo zina upana wa mita 1 na ndio maana zinaitwa meter gauge railway au metric gauge railway. Hizi za SGR zina upana unaozidi mita 1, kama hii ya SGR ya Tanzania ni mita 1.2, yani sentimita 120. Unaziona kilomita kadhaa ambazo zimesha tandikwa reli, zimemwagwa kokoto, zimewekwa nguzo za umeme na waya wa umeme tayari, zinasubiri tu treni za umeme zianze kutereza katika reli hiyo bila shida. Masaa 3 Dar es Salaam mpaka Dodoma, lisali 1.5 Dar es Salaam mpaka Morogoro, ambapo Dar Moro sasa wenye magari private ni tunatumia masaa 2.5 mpaka 3, mabasi ni masaa 4 mpaka 5, lakini itarudi kuwa lisali 1.5. Hapo ni Soga Passenger Station, na kutoka Soga tunaendelea kuitafuta Ruvu. Kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma itakuwa ni masaa 3 tu. Hata ukiwa na private car utajikuta unalazimika kupanda treni kwa kuwa ili uwahi treni ndio itakuwa better. Ukichukua private car unaenda Moro masaa 2.5 3, wakati ukipanda treni lisali 1.5. Unaweza kuona kipi utaopt. Utaona the best ni kuopt kupanda treni ya kisasa ya umeme. Unaambiwa zitakuwa treni 4 za abiria zitakazorindima katika reli hii zikiwa zinasakata reli kutoka Dar es Salaam kuelekea mikoa ya Morogoro, kisha Singida, Dodoma na mikoa ambako SGR itafika, na zitaongezwa kadri muda unavyoenda na uhitaji unavyokuwa. Naamini sasa viwanda vinaendelea kuchakalika kuzitengeneza treni hizo. Unaambiwa treni za mizigo zitakuwa jumla 20 zitakazosakata reli hii ya SGR Tanzania. Unaambiwa treni moja ya abiria itakuwa na urefu usiopungua mpaka mita 2000 na unaambiwa itakuwa na uwezo wa kubeba mpaka abiria 1800 ikibidi. Unaambiwa treni moja ya mizigo itakuwa na uwezo wa kubeba mizigo ambayo ingebebwa na malori 500. Kwa kifupi, unaweza kuona jinsi treni hizi zitakavyokuwa ni mapinduzi ya sekta nzima ya usafiri na usafirishaji Tanzania, na hasa katika mikoa ya kanda ya kati na kanda ya ziwa na kanda ya magharibi. Hapa ni Ruvu, Ruvu Passenger Station. Kituo cha abiria cha Ruvu unaweza kukiona kimekula muonekano. Tunaendelea kusonga mbele kuzikata kilomita ambazo zimekamilika kabisa na sehemu chache zenye makaravati zinaendelea kukamilika. Unaweza kuona sehemu za kurudisha umeme pia murwa kabisa kuhakikisha treni ya umeme inakuwa safi. Na hapa ni mto Ruvu, hilo ni daraja ambako mto Ruvu umepita, na eneo la flood plain ni eneo ambalo mto ukifurika huwa unajaa pembeni humu, na kwenyewe kumewekwa daraja ili reli ipite juu kwa juu, hata mto ukifurika kusiwe na changamoto ya usafiri kusimama. Mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Tunaendelea kula kilomita kusonga mbele kutoka Ruvu, tunaweza kuwa tunaitafuta Ngerengere. Unaweza kuona kilomita nyingi ambazo zimekamilika ama ziko ukingoni kukamilika ama tayari mbaki hatua mojawapo tu, lakini mambo ni moto na mambo ni mazuri kweli kweli. Unaambiwa urefu wa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro ni kilomita 205. Unaambiwa kuna jumla ya madaraja 2351 pamoja na makaravati kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora ya mkoani Singida, na kuna jumla ya vituo vya abiria 31 hapo Dar es Salaam mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Hizi ni marshalling yards, ziko nyingi, sehemu ambako mizigo inaweza ikafanywa, yani freight related activities, masuala ya kubadilisha mizigo, kubadilisha vichwa vya treni, kuexchange mabehewa kama imetokea trafiki yoyote na nini, mizigo inatakiwa ishuke ikae pembeni, yani kila kitu, yani kwa kifupi logistic issues zote zitafanyika hapo na services na kila kitu zinaweza kufanyika katika eneo ambalo ni marshalling yards, ndio maana ziko nyingi. Na baada ya hapo naona kuna kilomita nyingi sana ambazo zinaonekana zimekamilika fulu kabisa, kwamba reli imetandikwa, kokoto zimemwagwa, nguzo za umeme zimewekwa, waya wa umeme umewekwa, zinasubiria treni ya umeme ije kutereza hapo, na vituo vya kurudisha umeme ATS Works unaweza kuviona vimewekwa. Haya ni mapinduzi, na hii ni kwa mara ya kwanza katika nchi ya Tanzania, lakini pia ni kwa mara ya kwanza Afrika ya Mashariki, na ni kwa mara ya pili SADC nzima, ukiondoa Afrika ya Kusini, ni Tanzania pekee katika ukanda wa SADC wote ambayo itakuwa ina teknolojia hii. Na kusini mwa jangwa la Sahara kunakuwa na nchi tatu tu ikiwemo Tanzania, na kwa Afrika nzima Tanzania tutaingia katika nchi tano pekee zinazotumia treni za umeme. Wakati SGR treni zinatumika nchi nyingi, lakini treni za umeme ni kesi nyingine. Kuwa SGR nilishakwambia ni kuwa na standard railway ambayo ni upana standard, lakini kuwa ya umeme ni kesi nyingine ambayo ni exceptional, ambapo Tanzania tunaingia katika exceptional countries. Unaweza kuona mambo yanavyokuwa hapo. Lakini reli yetu haizuii treni za diesel kufanya kazi, ni kama hybrid fulani. Treni za mizigo zinaweza zikawa za diesel na zikafanya kazi katika reli yetu bila shida kabisa, wakati treni za abiria zinaweza kuwa za umeme zikafanya kazi kwa haraka na kwa spidi kali na mambo yakawa mazuri kabisa. Tunaendelea kuzikata kilomita nyingi kabisa ambazo zina reli na nguzo na ATS Works na kila kitu kimekaa sawa, ama zina tuta ambalo linasubiri tu utandikaji, lakini sehemu kubwa zikiwa tayari utandikaji umefanyika na reli ikiwa imetandikwa na sehemu nyingine zikiwa zinasubiria tu kuwekwa tu sawa sehemu zenye sumbufu kama madaraja na nini. Tunaendelea kusonga mbele. Mtazamaji, hapa ni Ngerengere Passenger Station, kituo cha Ngerengere kitakachosevu abiria wa Ngerengere na Morogoro vijijini wote wanaohitaji kwenda katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia wanaohitaji kwenda katika mkoa wa Dodoma na mikoa ya kanda ya Ziwa na kanda ya Kati, lakini pia na kwenda Morogoro Manispaa. Eneo ambalo linaonekana sumbufu, makaravati na madaraja yanawekwa ya kutosha kuhakikisha kwamba reli haiji kusumbua. Ikumbukwe mkataba wa Yapi Merkezi, kampuni ya kutoka nchini Uturuki iliyoshika tenda hii kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaonyesha kwamba watajenga reli ambayo itadumu kwa zaidi ya miaka 100 kabla ya kuhitaji kubadilishiwa tena taaluma au vyuma vyake na kila kitu. Kwa hivyo wanatakiwa wajenge kitu konki, na ndiyo maana wameopti kutumia mataaluma ya blocks kuliko ya chuma, kutokana na kwamba ya chuma yanaweza kuchukua muda mfupi kuisha, ya blocks inaaminika kwamba yatachukua muda, maana blocks haiozi wala haipati kutu. Cheki mambo yanavyokuwa, ama kwa hakika ni noma. Unaweza kuona vifaa viko kazini, bulldozer, dump trucks na nini, vyote viko kazini kuhakikisha show inakuwa inaenda sawa. Ikumbukwe tumetoka Ngerengere na sasa tunaitafuta Morogoro mjini, yani Morogoro Municipal, ili tukaone pia ujenzi wa kituo cha Morogoro Passenger Station umefikia wapi, na wenyewe kituo kile ambacho ni kituo kikuu. Unaweza kuona eneo hili linaendelea kuwekwa sawa madaraja, linaonekana ni eneo sumbufu ambalo ni waterlogged, lina majimaji kwa kiasili kubwa zaidi. Kwa hiyo linawekwa madaraja na makaravati ili kuhakikisha reli inakuwa juu juu, isisababishwe majimaji yasisababishe reli hii ikadiverge au ikajidigage. Kujidigage au kujidiverge ni kama kuyumba, kusogea kulia au kusogea kushoto, yani kukaa center bolt. Unaendelea kuona eneo kubwa ambalo limeshakuwa tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuta linawekwa na reli inakaa, na sehemu kubwa zaidi tuta likiwa tayari linasubiri tu uwekaji wa Reli, utandikaji wa reli. Sehemu zilizoachwa chache ni zile ambazo zinaonekana ni korofi ili kuja kumaliziwa finishing. Sehemu ambazo ni waterlogged, sehemu zenye makaravati, madaraja na nini, ndizo ambazo kidogo zinakuwa zimechelewa na ndizo zinazochelewesha, lakini mwisho wa siku zitakamilika. Kampuni ya kutoka nchini Uturuki Yapi Merkezi ndiyo iliyoshika pia tenda ya kipande cha pili cha kutoka Morogoro mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Kwa hivyo unapata kuona kabisa kwamba pia kipande cha pili kile kitaendelezwa na hawa hawa, na jumla sasa mpaka Makutupora Singida itakuwa sasa ni kilomita 541. Endelea kutizama hapo. Hapa ni Morogoro Road na tunavuka Morogoro Road sasa, tunaendelea kuitafuta Morogoro Passenger Station ambayo iko jirani zaidi sasa kutoka hapa. Reli inapita chini pale Morogoro Road, afu barabara ya magari imepita juu kama umetizama vizuri. Hiyo ni ATS Works karibu na kituo cha Morogoro Passenger Station, Morogoro Municipal. Wenyewe wanapenda kuita mji kasoro bahari, na bahari yao ni Mindu pale kwenye vile vimaji pale. Basi unaweza kuona hapa tunaingia Morogoro Municipal Passenger Station, na hii ndio Morogoro Passenger Station. Ni kituo kitakachojengwa, kitakuwa na ghorofa moja, kitakuwa na ground floor na first floor, kitakuwa hivyo na kitakuwa na muonekano mzuri kabisa. Reli itaendelea kusonga mbele, haitaishia pale, itaendelea kuendelea mpaka Kilosa, kisha itaitafuta Dodoma, itaitafuta Singida mpaka Makutupora na kuendelea iungane na ya Rwanda, ya Burundi na ya Uganda, kama ambavyo ya Moshi na Arusha itaungana na ile ya ndugu zetu wa Kenya, ili kuhakikisha kwamba hata korona ikitusumbua bado urafiki wetu hauishi. Watu wataendelea kusafiri kupita huku na kule na mambo yatabaki sawa sawa kabisa. Hatuwezi kuruhusu kirusi cha ugomvi kati ya Tanzania na mataifa mengine kama Kenya wakati tayari kuna kirusi cha korona. Hicho tu tukipambane, sio kuwe na kirusi kingine tena cha chuki, hakifai. Big up. Niwakumbushe pia kuchukua tahadhari ya korona kwa sababu ipo na inaua. Chukua tahadhari, nawa mikono, vaa barakoa unapotembea sehemu zenye mkusanyiko. Kampuni ya Yapi Merkezi ilihusika pia katika kusaidia suala zima la kupambana na korona Tanzania, ambapo ilitoa misaada, ambapo unaweza kuona hiyo cheki kubwa kabisa imeandikwa 200 million shillings, milioni 200, si mchezo, ilipewa serikali ili isaidie kupambana na corona Tanzania. Kwa hivyo mambo ni mazuri kabisa. Usisahau kulike video na kusubscribe, kisha tuambie chochote kuhusu mradi huu hapa chini.